Bana, habari kubwa leo ni kuhusiana na chaguzi ambazo zilikuwa zinafanyika pale Jangwani, kuhusiana na wananchi walikuwa na jambo lao pale, na kitu ambacho kimeendelea ni uchaguzi wa watu tofauti, lakini pia kikubwa ambacho kimekonga nyoyo za watu wengi, mashabiki wengi, ni kuhusiana na swala zima la Engineer Hersi Said ambaye alikuwa anagombea nafasi ya urais, na hivi ndio vipaumbele ambavyo vimemfanya yeye akapita na kuchaguliwa kuwa rais. Cha kwanza alisema miundombinu ya club, ambapo kipengele chake cha kwanza kilikuwa ni ujenzi wa uwanja wa mechi wenye uwezo wa kubeba watu 20,000 pale Kaunda Jangwani. Lakini kipengele namba 2 kilikuwa marekebisho ya jengo la klabu la Jangwani. Kipengele namba 3 kilikuwa ni kuendeleza training center Kigamboni. Na namba 2 ilikuwa ni mabadiliko ya muundo wa klabu. Amesema kwamba klabu yetu kupitia kwa wanachama walipitisha mfumo wa mabadiliko. Nikiwa mmoja wa waumini na mabadiliko hayo, naahidi kuyasimamia na kuyaendeleza mabadiliko hayo kwa mujibu wa katiba yetu. Namba 3 amesema kwamba kuimarisha uchumi wa klabu kupitia kwa miradi ya usajili wa wanachama, kupitia kwa miradi ya usajili wa mashabiki, kuvutia wadhamini mbalimbali, kuvutia wawekezaji. Kipaumbele namba 4 Bwana Hersi Said amesema ni kujenga kikosi imara cha kuleta mataji na furaha kwa wanayanga, ambapo kipengele namba A amesema ligi kuu, namba B FA Cup, namba C ngao ya jamii, namba D ni mashindano ya kimataifa. Namba 5 amesema kujenga timu imara za timu za vijana na wanawake under 17, under 20 na Young Africans. Kipengele cha mwisho au kipaumbele cha mwisho ambacho kinaweza kuwa kimeshika nafasi kubwa sana kwa kumsaidia yeye kushinda kuwa rais, amesema kwamba ataongeza ushirikiano baina ya klabu na wanachama na mashabiki wake, wadau mbalimbali ikiwemo idara za serikali, sekta binafsi, waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Sasa wanachama wa Young Africans SC, kwa heshima na taazima, naomba kula yako ya ndio. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimemfanya Bwana Hersi Said amechaguliwa kuwa rais, na sisi kama Abby1 Media tunamwombea kila la heri, tunamwombea mema, tunamtakia kazi njema, pia akatekeleza yale ambayo ameahidi kwa wananchi, ili aendelee kuweka imani yake na watu waendelee kumwamini. Leo kidogo sauti yangu haiko vizuri na ndio maana unaona kama nasuasua, lakini endelea kuniombea ambao unanisikiliza ili niendelee kuimarika kiafya na niendelee kukusogezea habari. On Instagram tuenda kama abby1 Media, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni abby1 Media, share, like, drop your comment ili tuendelee kwenda sawa. Bye bye.